Tunaanzia jijini Dar es Salaam na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. RC Makalla agiza wezi wa vifaa vya magari kusakwa. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ameagiza polisi kuanza msako na kuwabaini wezi wa vifaa vya magari, akisema hawezi kufumbia macho tabia ya wizi inayoendelea jijini Dar es Salaam huku ikizua taharuki kwa wananchi. Aidha, amewataka wazazi kuchunguza mienendo ya watoto wao na kuwakanya ili wasije kuingia kwenye mkono ya vyombo vya dola. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ameagiza polisi kuanza msako na kuwabaini wezi wa vifaa vya magari, akisema hawezi kufumbia macho tabia ya wizi inayoendelea na kuzua taharuki kwa wananchi. Na katika tanzia, William Tate Olenasha afariki dunia. Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji William Tate Olenasha amefariki dunia Septemba 27 mwaka 2021 majira saa 4 kasoro usiku nyumbani kwake jijini Dodoma. Alikuwa mbunge wa jimbo la Ngorongoro tangu mwaka 2015. Pia amewahi kuwa naibu waziri wizara mbalimbali. Kufuatia kifo chake, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za rambirambi kwa familia, wananchi na spika wa bunge. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji William Tate Olenasha amefariki dunia Septemba 27 mwaka 2021 majira ya saa 4 kasoro usiku nyumbani kwake jijini Dodoma. Na taarifa kutoka nchini Rwanda, COVID-19 yatoa chanjo kwa 10% kwa wananchi. Rwanda imesifiwa kufikia lengo la kuchanja walau 10% ya watu wake na imeondolewa katika orodha nyekundu ya kuingia nchi za Ulaya. Taarifa hiyo imepokewa dozi milioni 3.4 na chanjo kuanzia mwezi Agosti hadi Septemba 24. Watu milioni 1 walikuwa wamekwisha patiwa chanjo kamili huku wengine wakipata dozi moja. Kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa CDC Afrika kimesema hadi sasa bara hilo limetoa chanjo kwa 4.06%. Nchi zinazoongoza kutoa chanjo ni Morocco, Afrika ya Kusini, Algeria na Tunisia. Ni taarifa kutoka nchini Rwanda imesifiwa kufikia lengo la kuchanja walau 10% ya watu wake na imeondolewa katika orodha nyekundu ya kuingia nchi za Ulaya. Na taarifa kutoka nchini Nigeria, wanafunzi 10 waliotekwa waachiwa baada ya fedha kulipwa. Wanafunzi 10 wa shule ya Bato iliyopo jimbo la Kaduna wameachiwa huru Julai 5 mwaka 2021. Wanafunzi 121 wa shule hiyo walitekwa na wamewekwa wakiachiwa kwa kifungu maalum. Hadi sasa wanafunzi 110 wameachiwa na wengine 11 wanaendelea kushikiliwa. Utekaji nyara umekuwa ukiongezeka nchini Nigeria huku watekaji wakidai fedha kwa waliowateka wanafunzi wao. Ni taarifa kutoka nchini Nigeria, wanafunzi 10 wa shule ya Battle iliyopo jimbo la Kaduna wameachiwa huru Julai 5 mwaka 2021. Wanafunzi 121 wa shule hiyo walitekwa na wameachiwa huru na wao matekaji. Na taarifa kutoka nchini Msumbiji, kambi ya waasi yasambaratishwa. Kambi ya wapiganaji wa ASWJ ya Chitama jimbo la Cabo Delgado wamesambaratishwa katika misheni ya SADC Msumbiji SAMIM, ambapo magaidi 17 wameuawa, askari mmoja wa SADC amefariki na watatu wamejeruhiwa. Pia katika operation ya Septemba 26 kambi ya Masaselo imeangushwa na gaidi mmoja ameuawa, huku mwingine aliyesadikiwa kuwa mwalimu wao akishikiliwa kwa mahojiano. Ni taarifa kutoka nchini Msumbiji, kambi ya wapiganaji wa ASW ya Chitama jimbo la Cabo Delgado imesambaratishwa katika misheni ya SADC Msumbiji Sami, ambapo magaidi 17 wameuawa, askari mmoja wa SADC amefariki na watatu wamejeruhiwa. Na taarifa kutoka nchini Marekani, Pfizer kufanyia majaribio dawa ya COVID-19. Kampuni ya Pfizer itafanya majaribio ya dawa ambayo inatalindwa na wanaoishi na wenye maambukizi ya virusi vya corona. Yatahusisha watu 2660 wenye afya nzuri ambapo wameishi nyumba moja na waliowahi kupata chanjo.
Pia itafanya majaribio kwa watu ambao walipata maambukizi ingawa hawakuonyesha dalili. Hizo zote ni taarifa kutoka nchini Marekani. Kampuni ya Pfizer itafanya majaribio ya dawa ambapo itawalinda wanaoishi na wenye maambukizi ya virusi vya corona. Yatahusisha watu 2660 wenye afya nzuri ambapo wameishi nyumba moja waliowahi kupata chanjo ya COVID-19. Tukibakia hapo hapo nchini Marekani, R. Kelly akutwa na hatia ya kuwanyanyasa kingono wanawake na watoto. Mwimbaji wa Marekani Robert Kelly amekutwa na hatia ya kutumia maarufu wake kuwanyanyasa kingono wanawake na watoto kwa miaka zaidi ya 20. Amebainika kuwasafirisha wanawake kati ya majimbo tofauti Marekani na kuandaa filamu ya programu ya watoto. Pia wanawake mmoja amesema alifungwa kisha akapatiwa dawa za kulevya na kubakwa. Nyaraka za kisheria pia zilifichua mateso ya kiakili aliyowafanyia akiwemo kuwatoa ruhusu kula au kwenda msalani bila ruhusa yake. Hukumu itatolewa Mei 4 mwaka 2022. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Mwimbaji wa Marekani Robert Kelly maarufu kama R. Kelly amekutwa na hatia ya kutumia umaarufu wake kuwanyanyasa kingono wanawake na watoto kwa miaka zaidi ya 20. Na mganga mkuu wa mkoa Daktari Boniface Marwa amesema mkoa huo haufanyi vizuri katika mapokeo ya chanjo licha maambukizi ya vifo vya ugonjwa kuwepo. Daktari Marwa amesema sababu zinazopelekea mwamko mdogo wa wananchi ni pamoja na sababu za kijamii na elimu ya chanjo kutowafikia watu wengi. Amewataka wananchi wanaougua kufika katika vituo haraka kwenye vituo vyao ili kupata matibabu pamoja na serikali kupata takwimu halisi ya tatizo jinsi lilivyo. Ni taarifa kutoka mjini Simiyu. Mapokeo ya chanjo ya COVID-19 sio mazuri. Nako huko nchini Uganda, wafuasi wa chama cha NUP kinachoongozwa na Robert Kyagulanyi Bobi Wine waishio Marekani wameandamana kuelekea ofisi ya Umoja wa Mataifa UN wakipinga utawala wa muda mrefu wa Rais Yoweri Museveni. Kiongozi wa maandamano hayo Mathias Mpuuga amesema wanataka dunia ione wametaka Rais Museveni achunguzwe kwa kukiuka haki za binadamu. Alipozungumza kwenye mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Rais Museveni alisema Uganda inaheshimu haki za binadamu. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Wafuasi wa chama cha UNP kinachoongozwa na Robert Kyagulanyi Bobi Wine wanaandamana kuelekea ofisi ya Umoja wa Mataifa UN wakipinga utawala wa muda mrefu wa Rais Yoweri Kaguta Museveni. Na katika michezo na burudani, pazia la ligi kuu ya soka ya nchini Tanzania kufunguliwa kwa Simba Sports, bingwa mtetezi huyo anawasha moto leo katika ufunguzi wa kutetea kombe hilo ambao amelichukua kwa miaka 4 mfululizo. Simba Sports Club anaingia katika mchezo huo huku akiwa amejeruhiwa mara mbili baada ya siku ya Simba Day kujeruhiwa goli 1-0 na TP Angalabe Mazembe katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hapo hapo Simba Sports Club amekuja kucheza ngao ya hisani dhidi ya mpinzani wake Dar es Salaam Young Africa, na Simba Sports Club aliweza kupoteza mechi hiyo kwa kufungwa goli 1-0. Goli la Dar es Salaam Young Africa liliweza kuwekwa kimiani na striker akitokea katika nchi ya Kongo huyo Mayele. Simba Sports Club leo anaingia katika ufunguzi wa mechi kali kabisa ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa ufuatilia. Weza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, muda mwingine. Shukrani sana.